Mashamba 13. Hili likiwa ni mojawapo ya mashamba ya wakala wa mbegu za kilimo na ni shamba mojawapo ambayo ni kubwa kuliko mashamba yote. Katika mashamba yote ambayo wakala wa mbegu za kilimo anayamiliki, hili lina hekta 4840. Sasa bila kupoteza muda, katika tukio ambalo linatakiwa lifanyike leo, kimsingi 4840, jumla tuna mashamba 13 ambayo tuna mashamba matatu ambayo ni mapya ambayo yanatimiza hiyo 13.
Mashamba 14, mashamba jumla ya mashamba
Na katika mashamba yote hili la Mbozi ndio kubwa kuliko mashamba yote ya ASA. Sasa kama tunavyofahamu kuwa serikali imekuwa ikiagiza mafuta toka nje takriban tani 500,000. Sasa wakala wa mbegu za kilimo pia tumepewa jukumu sasa la kuzalisha mazao ambayo yatasaidia katika upatikanaji wa mafuta. Mazao hayo ikiwa ni pamoja na miche ya michikichi pamoja na alizeti. Sasa katika zoezi hili la leo tunafurahi kuwa wakala wa mbegu za kilimo wameona katika mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kuna fursa ya uzalishaji wa miche ya miwese. Kwa kama wazalishaji wa miche ya miwese tunajisikia fahari kama wakala wa mbegu za kilimo kuweza kuwasaidia au kutoa miche hii ya miwese katika hizi wilaya, hii mikoa miwili, hususan katika wilaya ya Kyela, wilaya ya Busokelo, wilaya ya Momba pamoja na wilaya ya Mbozi, miche jumla ya miche 20,000 katika mpangilio ufuatao. Tunatarajia mkuu wa mkoa leo ukabidhi miche 7,500 kwa wilaya ya Kyela, miche 7,500 kwa wilaya ya Busokelo, miche 2,500 kwa wilaya ya Momba na miche 2,500 kwa wilaya ya Mbozi. Jumla tutakuomba ukabidhi miche 20,000. Hii nina imani kuwa katika siku za usoni itasaidia kupunguza uagizaji wa mafuta kutoka nchi za nje.
Busokelo mingapi?
Busokelo.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, tumefika leo hapa shambani Magamba. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenyeji wetu ambao ni wakala wa mbegu wa taifa ASA kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya. Na wakati nakuja huku kwa mara ya kwanza Jumamosi iliyopita, sikufahamu kama na michikichi nayo inakubali hapa Songwe kwa sababu ya hali ya hewa yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu vituo vya utafiti, baada ya utafiti kuonekana kuna maeneo na sisi Songwe pia anakubali mazao ya michikichi. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ambayo ni fursa pana kwa wananchi wetu, lakini na sisi kama watu wa mkoa wa Songwe kutoa mchango wetu kwenye uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta, hatimaye baadaye yatatumika kama kuzalisha mafuta na kupunguza pengo lililopo la mafuta hapa nchini. Kwa hiyo niwapongeze sana ASA. Nimeambiwa hapa hii miche leo tunagawa miche 20,000 ambao kwa maana wakulima wa Kyela ni 7,500 na wakulima wa Busokelo 7,500 na wakulima wetu wa hapa Mbozi 2,500 pamoja na Momba 2,500. Tunawashukuru sana na matumaini yetu kwamba nimeambiwa kwamba inaendelea kuzalishwa kwa kadri ya mahitaji ya wakulima. Kwa hii nyanda za juu kusini tunafahamu kwamba kutokana na sababu za kiikolojia na hali ya hewa, wenzetu wa Kyela kule inakubali vizuri zaidi kuliko huku, kwa sababu huku ni baridi, lakini wenzetu kule ni joto, na ndio maana kule inaenda mingi zaidi. Kwa hiyo eneo ambayo la kilimo hiyo ambayo inakubali liko kubwa zaidi. Na hili ni kutokana kwamba ni adhima ya serikali. Tumejipanga serikali kwa ajili ya kukabiliana na tatizo au changamoto iliyokuwepo ya upungufu wa mafuta hapa nchini. Ndani ya miaka mitatu mitano tunataka tatizo hili liwe historia ndani ya nchi. Kwa hiyo miche hii mwanzo tulikuwa tunaiuza kwa wakulima, lakini sasa ndani ya serikali ili kuhamasisha na Panua zaidi eneo, tunaigawa bure kwa wakulima wote. Kwa hiyo mkulima ambao atahitaji, anataka kulima kilimo hichi cha mchikichi, anaruhusiwa tu kuja kujiorodhesha na kupata miche hii kwa mujibu wa utaratibu bure bila. Mwanzo tulikuwa tunauza shilingi ngapi?
Tuanze shilingi 2200 mpaka 3000.
2200 kwa mche mpaka 3000, inategemea na umri wa mche. Sasa leo hii watapewa wakulima bure, sio hii yoyote ile, na hili ni Tanzania nzima. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa mafuta. Na sisi kama watu wa mkoa wa Songwe, yani tumejipanga pamoja kwamba michikichi haikubali eneo lote la mkoa wa Songwe, lakini yale maeneo ambayo yanakubali kutokana na mwongozo wa maafisa kilimo wetu na wataalamu wa utafiti watatuongoza kwamba maeneo gani ambayo ardhi yake inakubali haya tutalima kwa juhudi zote. Lakini pia ili kuendelea kutoa mchango wetu, tumejipanga kwamba mimi na wenzangu kuendelea kuhamasisha wakulima wetu kulima zaidi alizeti na pia karanga ambazo zinakubali katika maeneo yetu. Yote hayo, hizo ni mbegu za ambazo zinaweza kuzalisha mafuta na kuchangia uzalishaji wa mafuta hapa nchini na kupunguza tatizo hilo. Kwa hiyo kilimo ambacho hichi kitaanza kuanzia mwaka huu mwishoni mwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, basi nichukue nafasi hii kuwaomba wakulima pamoja na mazao yetu mengine tunaolima, ni vizuri kwamba tukalima pia alizeti, tukalima pia karanga, sababu mahitaji ya mazao hayo kwa viwanda vyetu vya ndani ni bado ni makubwa sana. Hususan tuna kiwanda kipya kinaanza hapa hapa Mlowo, yani kinatarajiwa kuanza mwezi wa 7, na mbegu au hizo mbegu za alizeti kitategemea zaidi kutoka eneo hili la Mbozi. Kwa hiyo soko lipo na la uhakika na litakuwa la mwaka mzima, sio soko la msimu. Lakini uzuri wa alizeti ukilima kwa mkulima pia unaweza kwamba ukasaga mwenyewe kwenye mashine zetu zingine hizi viwanda vidogo vidogo, ukasindika na ukawa na mafuta yako, badala kuuza mbegu ukauza mafuta, baadaye ukauza na mashudu pia. Kwa hiyo ukapata mafuta ya kutumia kama kwenye familia, lakini pia ukapata mafuta ya kuuza kwa kuongezea kipato cha wakulima wetu. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja tutaendelea kulima mazao yetu, tuendelee kulima mazao haya ambayo ya mbegu ya mafuta, ili tuungane na serikali yetu kwa ajili ya kutatua tatizo hili, kwa sababu tunatumia kiasi kikubwa sana cha fedha za kigeni ambao kuagiza mafuta nje ya nchi zaidi ya dola milioni 143 kama sikosei kwa mwaka. Kiasi ni kikubwa sana ambacho tungeweza hizo hela badala kuwapa mataifa mengine, hizo hela zingekuja kwa wakulima wetu na wananchi wetu kaongezea kipato, lakini pia hizo hela tungeweza kununua kwa bidhaa zile ambazo kweli kabisa hatuwezi kuzalisha. La mwisho sio kwa umuhimu, shamba hili la Magamba kama alivyosema wenyeji wetu ndio shamba kubwa kuliko yote yani yanayomilikiwa na ASA Tanzania. Na shamba hili ambao hata nilipofika nilipata maombi mengi sana kwamba wakulima walikuwa wanaona kwamba shamba vile halina kazi, labda tuwagawie tu kwamba waende wakalime mazao mengine. Kama kwa niaba ya serikali au kama serikali tungependa tufanye hivyo, lakini shamba hili liko maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Sasa mbegu ukichanganya na kulima mazao ya kawaida ya chakula, maana yake tutaharibu mfumo mzima wa uzalishaji wa mbegu, kwa sababu ukichanganya pale, kwa sababu ile mambo ya uchavishaji kwamba unaweza kuchavishwa kwa upepo au kwa wadudu. Kwa hiyo upepo kama unaweka karibu yale mazao ambayo ya chakula na mbegu, maana yake wakija kuchavisha, inawezekana uchavishaji huku ukatoka kwenye mazao ya kawaida akaenda kwenye mbegu, kwa hiyo ikaharibu kabisa ile mbegu yetu, itakuwa kwamba haifai. Ndio maana kwamba tunapenda kwamba shamba hili liendelee kutumika tu kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, lakini kama kuna wakulima ambao wanahitaji kulima na kukodishiwa kama wanavyokodishiwa wengine, wapeleke maombi yao ASA na watakuwa wanapewa, lakini kwa sharti la kulima mbegu, alafu hizo mbegu utauzia ASA au utauzia wakulima wenzako au utauzia makampuni ya mbegu, ili kulinda ile Hali ya ubora wa uzalishaji wa mazao yetu ya mbegu. Kwa hiyo wasione kwamba shamba hili ni halina kazi, basi lina kazi maalum. Kama mnavyofahamu, tuna tatizo kubwa sana pia la upungufu la mbegu hapa nchini, hususan mbegu kama za alizeti hizo ni pungufu sana, lakini ndio maana tunatumia mashamba kama haya kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa ajili ya kuwagawia wakulima wetu kwa niaba ya wenzao ili kwamba waanze sasa kwenda kupima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.